Azam kutengeneza mkusanyiko wa watu hawa tuje kuomboleza humu. Kitendo hiki hakijawahi kutokea duniani. Tusisifusifu tu vitu vingine, tusifu na ule uhalisia na ubinadamu. Wangapi wana fedha lakini hazitumiki? Hela za Idi Azam ndio zimepewa na Mtume kwamba leo zimwagwe? Si moyo tu. Sasa nataka niwaambieni kitu kimoja. Haya yote yanayeshangiliwa humu ni hadithi za kuigiza. Mwenyekiti, usisimulie vita, vita uisikie kwenye sinema. Vita ikitokea maana yake ni kwamba hakuna chochote kinachofanyika. Wewe na baba yako na mama yako handaki moja kama mnavyopanda daladala. Samahani mkwe. Sasa nisiwachoshe, nataka niseme jambo moja tu fupi. Mimi namshukuru kwanza Mheshimiwa Londa. Namshukuru Mheshimiwa Madabida. Namshukuru Mheshimiwa Rwambo. Na hao wote shukrani zao nitatoa kwa nini nimewashukuru. Na viongozi wengine, Mheshimiwa DC, yani hapa uwe kama umealikwa watu wanakwenda kutoa barua ya ushenga. Kwa nini nimesema namshukuru Mheshimiwa Londa? Wakati mimi nahamia Dar es Salaam 1972 mwezi wa pili tarehe 8 natoka Nachingwea. Mimi ni mwanajeshi mstaafu, wala sijifichi. Mimi ni mwanajeshi mstaafu. Miaka aliyetaja Afande Rwambo ndio miaka yangu 72, kijana mwenzangu. Huyu ni kijana mwenzangu, lakini ni kiongozi wangu. Mimi nimestaafu Jeshi la Wananchi wa Tanzania na cheo cha sajentaji. Sasa kwa mkuu mimi siwezi kutamba tena, na nyong'onyea. Nikienda kwa Mheshimiwa Madabida, mimi nimekusikia wewe katika miaka ya 74, 75 ukitingisha Dar es Salaam. Nikawa natafuta huyu mtu ni nani, nikaja kukuona wakati nipo mjumbe wa mkutano mkuu kutoka makao makuu ya Jeshi la Wananchi walipounda chama kwamba na wanajeshi wao na chama na mkutano mkuu tukashirikiana wote, ndio nilikuona hata yule aliyesema baba askofu amesahau mambo mengine, lakini umedokoa kila kitu kukisema. Mimi nilikuwa sijui, nilivyokuona pale nje wala sikujua kama umesoma Minaki. Lakini ninachosema kwa mheshimiwa mbunge mstaafu, sitaki, yani sio kwamba sijui jina, nataka niseme kitu. Kuna watu ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kupewa uwezo kama aliopewa Adam. Lakini watu hawa hata ukijihimu asubuhi kuomba dawa ya mswaki anakuambia sio sasa kuonana na mimi. Mimi roho inaniuma hapa, watu wa Kinondoni wamempata huyu, kila siku nasikia Azam, Azam, Azam. Huyu mtu anafaa Kinondoni tu, mbona uende Bunju? Mimi niombe tu kwamba swala la uchaguzi ni swala la mjibu wa kila mtu kufanya hivyo. Hata kama utapigia Chadema upo kwenye uchaguzi, lakini uende kwa amani.
Chama unachokwenda kupigia nenda kwa amani, lakini yapo maneno madogo madogo, Mheshimiwa Londa. Maneno haya yanatisha kwamba watu waanze kujikusanyia maji, iwe unga tarehe 29, 24, 29 hakuna kutoka. Kweli afande? Tumuulize afande aliyetumwa na RPC, kweli tukusanye maji na nini kuanzia tarehe 25? Naomba niwaambieni sasa. Naomba niwaambieni. Narudi sasa kwa baba wa taifa.
Tuangalie na muda.
Tunakwenda na muda.
Nilikupa
Lakini kwenye msiba kulia lazima uangalie marehemu analia.
dakika za majeruhi ikishamaliza dakika 60, dakika 90 ikisha maamuzi ni ya refarii.
Haya, namaliza mbili. Haya.
Haya.
Haya. Hapa nataka kupigwa penalty. Nasema hivi, swala la baba wa taifa, baada ya mimi kutoka na Njirinjo mwaka 1972, nilipofika Dar es Salaam kikosi cha Lugalo, ulinzi wangu wa kwanza ulikuwa Msasani kwa Mwalimu. Na ninachotaka niwasifie, kila mwalimu anaporudi kazini ile saa 11 lazima tuletee masinia matano ya nyama ya kondoo na mikate. Haya ni mema ya marehemu. Mimi mnapoimba hapa amani imetoka, mimi machozi yanatoka. Lakini watu wengine ndio maana watu wanasema kwenye msiba usiulize marehemu atazikwa saa ngapi, kwa sababu sio familia yako. Wewe endelee kucheza bao, sikiliza MC anasemaje. Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Asante sana, asante sana, asante sana.